Hatua ya Rais Uhuru Kenyatta kufunga kaunti 5 zinazodaiwa kuongoza katika visa vya maambukizi ya virusi vya korona inaendelea kukosolewa, huku wanasiasa na viongozi wa dini wakimtaka kutathmini upya makataa aliyoyatoa Ijumaa wiki jana. Kinara wa NARC Kenya Martha Karua anadai masharti aliyotoa Kenyatta yanazidi kuwakandamiza Wakenya na sasa anataka serikali iweke mikakati kabambe ya kuwasaidia Wakenya wasiojiweza wakati huu mgumu.
Rais Uhuru Kenyatta anaendelea kuzomewa na watu tofauti kwa uamuzi wa kufunga kaunti 5 zinazoongoza katika maambukizi ya korona pamoja na kufungwa kwa maabadi.
I will pray for you, even though I'm very angry with you, Mr. President.
Katika kanda hii inayosambazwa katika mitandao ya kijamii, mchungaji huyu anasikika akiwalaumu wanasiasa kwa maambukizi mapya ya korona, huku akimsuta Rais Kenyatta kwa kufunya sehemu za kuabudu.
As soon as the curve started to flatten, we thought our lives will resume back to normal. Then you, Mr. President, and your brother Raila restarted the BBI reggae. And you started together with your followers to crisscross the country in utter disregard to the laid down corona protocols which your government had put in place. And then when your former brother, William Ruto, saw this, he also resumed his 2022 presidential campaigns, also disregarding the protocols that were put in place.
Kauli za viongozi wa madhehebu mengine ya kidini zinaafikiana na kauli hiyo, huku viongozi wa kidini wakisema wameweka mikakati kabambe kupambana na msambao wa virusi hivi na ingekuwa bora iwapo serikali ingewahusisha kabla ya kutoa maagizo mapya.
Inaonekana sasa ni kama shetani hatumani, ni yeye mwenyewe anakuja kuharibu kanisa na maisha ya watu wa Mungu, kuharibu kanisa, kwani baa zinafunguliwa mpaka saa 2, lakini sasa kanisa inafungwa.
Kwa mujibu wa viongozi hao wa dini, wanasiasa wanawatumia waumini visivyo.
The church can become a very good ally for you in this fight against corona. When IEBC wanted to register voters, they came to our compounds and we welcomed them. They would come every morning and we'll tell our congregation, if you've not registered, go and register as a voter. When polio campaigns are started, the community health workers, they come to our churches and we announce to the members that next Sunday, they will be coming to our compound to vaccinate our children. And that's why the polio campaigns are very successful. Mr. President, don't you think if you do the same with the COVID vaccination and testing, you would yield the same results?
Kauli yao viongozi wa kidini ikipigwa jeki na kiongozi wa chama cha NARC Kenya Martha Karua, ambaye anamsuta Rais Kenyatta kwa taratibu alizotangaza, akidai uchumi wa Kenya sasa hauwezi stahimili baadhi ya hatua hizo kali.
These 5 counties are the gateway to all the other counties of Kenya. So in effect, this cessation of movement in 5 counties is in effect a lockdown of the entire country.
Karua akitaka serikali kuongeza idadi ya Wakenya wanaopata usaidizi wa moja kwa moja kutoka kwa serikali, kwani makali ya kufungwa kwa kaunti hizi 5 kuna watamausha wengi.
The second lockdown is providing more opportunities for continued looting unless drastic action is taken now.
Kwa mujibu wa baadhi ya maafisa serikalini, idadi ya walioambukizwa na maradhi haya ya korona ilikuwa ikipanda kila kukicha, na basi hakukuwa na muda wa kuwahusisha washikadau. Kennedy Mureithi, NTV katika kaunti ya Nairobi.